Leo hapa mmempa tunzo rais wenu, rais mwanamke, kwa bashasha na furaha kubwa. Lakini nataka niwaambie wanawake, bado hatujaweka rais mwanamke. Rais mwanamke huyu amekaa kwa sababu ya kudra ya Mungu na matakwa ya katiba. Wanawake oye! Tulichokichangia sisi na dada zetu na mama zetu kina mama Anna Abdallah ni ile kusukuma mpaka mwanamke akawa makamu wa rais. Ule ndio mchango mkubwa tumeufanya wanawake. Wanawake oye! Lakini kufika hapa, kama isingekuwa kudra ya Mungu, ingekuwa ngumu sana. Tungefikia hapo, kila mwaka tunakwenda hapo ni hapo ni hapo. Sasa ndugu zangu, rais mwanamke tutamweka mwaka 2025. Wanawake oye! Tanzania oye! Ndugu zangu, mwaka 2025 tukifanya vitu vyetu vizuri, tukishikamana, tukimuweka rais wetu, tutakutana hapa kwa furaha kubwa sana. Wameanza kutuchokoza, wameanza kutuchokoza kuandika kwenye vigazeti Samia hatasimama. Nani kawaambia? Wanawake oye! Fadhila za Mungu zikija mikononi kwako usiziachie. Hizi ni fadhila za Mungu ndugu zangu. Wanawake wamefanya kazi kubwa kuleta uhuru wa nchi hizi. Wanawake tumefanya kazi kubwa kujenga siasa za nchi hizi. Tumebeba sana wanaume katika siasa za nchi hizi. Leo Mungu ametupa baraka mikononi. Tukiiachia Mungu atatulani.
Twende pamoja na Mama Samia kwa matokeo ya haraka.
Wanawake oye! Kila mmoja pale alipo